Jamani, Supu binti yangu mzuri, yaani babako amekutafutia shule nzuri hiyo, nakwambia amekutafutia shule ambayo ni moto. Nakwambia wewe una bahati wewe, yaani wewe umeingia humu ndani babako na amebahatika kupata shule nzuri. Nakwambia hajaipata shule kama hiyo, lakini umekuja na neema zako mwenyewe. Yaani wachawi wako watalia huko, wachawi wako wakiona unabembea kwenye bembea hizo, umeona hata michezo wanaocheza wenzio, yaani michezo moto moto. Nakwambia Supu utaenjoy kwenye hiyo shule. Na hivyo na akili binti yangu, nakuahidi babako amekuandalia vitu vizuri wewe, yaani amekuahidi vitu vizuri. Ukiendelea kufanya vizuri, si umeona hiyo shule? Hasa hiyo itakuwa ndogo, atazidi kutafutia shule kubwa kubwa. Umeiona lakini? Umeiona? Eh, umeona wenzio hao? Yaani hata mwenyewe nakuahidi tu binti yangu, ukifanya vizuri kwenye masomo yako, mimi naamini una akili. Kwa hiyo ukifanya vizuri, nitakuandalia hicho kitu ambacho mwenyewe utakuja kusahau. Jamani, una akili wewe, ndio umeandika hivi. Hii shule inakufaa. Nisikilize sasa, inabidi unywe hii juisi ushushie, maana umesoma soma. Haya, haya, kunywa kunywa. Linakunywa kistaili mtoto wangu jamani. Kunywa tena. Sasa nisikilize vizuri, mimi naenda huko jikoni kuandalia kitu kizuri na kutolea kitu. Asa hapo endelea kusoma huku nakunywa juisi. Usisahau kunywa juisi, sawa? Usisahau. Mimi naenda jikoni, umesikia eh? Endelea kunywa, mimi nakuja enda kupikia, sawa? Binti yangu mimi huyo Supu.
Farida, una shida gani? Na mbona unaonekana una mawazo sana? Uko sawa kweli?
Sebiga, mimi mbona niko sawa tu. Sema tu nimekaa hapa kuna vitu nilikuwa nafikiria. Alafu pia nimekuona muda mrefu sana ulikuwa umesimama pale uwanjani. Yaani hadi nikawa najiuliza kwani yeye hataki kusimama? Hawezi kukaa. Hadi nikawa nawaza nikuletee kiti ukae.
Nilikuwa naika mipango yangu lakini imekaa sawa. Na samani Farida, naweza nikaja hapo tukakaa tukajumuika wote tukapiga story, maana naona ni mpweke sana.
Ah?
Naweza nikaja hapo tukapiga story.
Ah, yaani tukae hapa wote tupige story.
Yeah.
Ah, ni sawa, tunaweza tukakaa, lakini nina kiu sana. Nilikuwa naomba unichukulie maji ninywe.
Kiu tena ya maji?
Eh, naomba unichukulie tu maji ninywe.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulie.
Sawa.
We Farida! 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 We Farida we!
Jamani, Jeni, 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 nahisi joto, nipepee Jeni, nipepee mwenzio, nipepee Jeni.
Wewe una shida gani? Mbona sikuelewi?
Bana Jeni, hebu nipepee, nipepee. Haya. Pepea, pepea. Ongeza kasi bana, pepea.
Bwana mimi nimechoka. Niambie una shida gani wewe? Mbona una furaha sana leo?
Hivi Jeni, huwezi amini, kumbe sisi tulikuwa na hofu tu.
Hofu yetu? Hofu yetu kivipi?
Si kuhusu hicho kibebi supu tulikuwa tunaanza tutakiuaje, tutakimalizaje? Kumbe chepesi tu, ni hofu yetu tu ilitujaa.
Imekuwa kuwaje afu ikawa rahisi? Umefanya fanyaje wewe?
Unanijua Mama Prani. Asubuhi nimejiamkia zangu, nimetengeneza kijuisi, nikajua tule chokola, atashawishika kula kula vitu mundani, si nikaitia kwenye friji. Na uwezi amini, katoka huko mkuku mkuku kaichukua juisi kakaa nayo pale anajifanya eti anasoma soma. Mama Prani si nikaingia. Nimetoka huko mkuku mkuku na simu yangu. Kwanza tuanzie hapo. Fulani iliyokuja nayo kwa yule mtoto. Nahisi anaota huko aliko. Yaani hata Imelda hajaiona kwenye uso wangu. Nakwambia nimekuja mkuku mkuku nikamtangiza hivi. Supu, supu, namuonyesha hiyo shule yenyewe ataisikia tu kwenye ndoto, ataona tu kwenye ndoto shule yenyewe haendi. Supu, supu, umeona shule kautafutia babako. Huku namwambia hivyo natilia ile dawa kwenye juisi mama. Elewa, naitilia, sio kuinyunyiza, naitilia. Namwonyesha supu, hii shule nzuri babako kakutafutia, kina kenua chenye hehehe. Oya, sikainywa.
Wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia umefanikiwa kabisa kuweka sumu kwenye juisi na yeye ameinywa kabisa?
Yeye nakwambia nimemnywesha ile juisi na bado akazidi kuinywa. Yesu, unajua machokola ulo. Wewe unadhani angeiacha? Juisi nzito nimetengeneza mtoto wa watu, unadhani angeiacha?
Kumbe kazi imekuwa rahisi namna hii. Sasa kama amekunywa, basi hapa tumeua, tumemaliza kindege.
Yaani tumeua. Sio mimi nakukubali jeni wewe. Yaani ameisha huyo. Hapo tushaua, tuna noma.
Kindege huyo ameondoka tayari. Amgonga.
We Kigagula wewe. Unafanya nini kwenye mlango wangu? Lingali unajua kabisa wenyewe nyumba hawapo. Mume wangu hayupo na mimi sipo. Unataka kufanya nini?
Yaani unaniuliza mimi ni nani? Ina maana hujui mimi ni nani hapa nyumbani?
Ningejua wewe ni nani nisingepata tabu sana kukuuliza kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo najua kabisa wewe sio chochote kwenye hii nyumba na ndio maana nikakuuliza.
Yaani unaniuliza mimi ni nani? Ina maana umesahau kama mimi ni mama mwenye nyumba kwenye hii nyumba, si ndio?
Unachekesha sana wewe binti. Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba yupi? Nisikilize. Mama mwenye nyumba ulikuwa zamani, sio sasa. Na ndio maana nikakuuliza wewe unafanya nini kwenye mlango wetu. Sijui unaelewa.
Hivi mwanamke, kwani una shida gani wewe? Eh? Siku zote nimekwambia usinizoee, hapa ni nyumbani kwangu na hauna mamlaka yote ya kunipandia juu. Tumeelewana? Hapa ni nyumbani kwangu.
Mimi sina mamlaka kukuuliza wewe. Sasa nafanya nini hapa? Kama mimi sina mamlaka kukuuliza hapa nafanya nini? Yaani mimi hapa ndo kwangu na ndio maana nikakuamrisha toka kwenye mlango wangu na nikakuuliza unafanya nini? Hauna jibu la kunijibu. Unaanza kubwabwa. Unabwabwanya nini? Nisikilize we binti. Mume wangu hayupo, mimi sipo, nimekukuta kwenye mlango wangu ukiwa unachokonoa. Kwa hiyo wewe ni mwizi, si ndio? Nakuuliza wewe unataka kuniambia wewe ni mwizi, unataka kuiba? Nijibu sasa. Umekaa kimya. Sasa sikiliza nikuambie, nitakudhalilisha.
Wewe unataka kufanya nini?
Unataka kujua mimi nataka kufanya nini? Subiri nikuonyeshe. Mwizi! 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 Shenzi wewe. Ungekaa ningekuonyesha leo wewe. Wangekufurumua wewe. Mshenzi wewe.
Wewe, mbona unanibeba beba kila saa?
Baby Supu, nisikilize kwa makini. Kuna kitu chochote umekula humu ndani?
Mimi sijala chochote.
Usinidanganye, niambie ukweli. Kuna kitu chochote umekula?
Amna, mimi sijala chakula chochote au ushaivisha?
Mimi sijaivisha, lakini nimesikia kuna mtu amekula sumu na nikawaza mimi na wewe tu tunaweza kula kitu chochote humu ndani. Na mimi sijala.
Kwa kama mimi sijala, nikahisi labda na wewe utakuwa umekula kitu chochote. Ndio maana nimekuja kukuuliza, lakini kama hujala hiyo ni nzuri.
Mimi sijala kitu chochote.
Basi safi. Sikia sasa. Usije ukala kitu chochote kile kutoka kwa Anti Kindege, sawa?
Sawa.
Ah, ni ahidi.
Bwana wewe acha mambo yako.
Ah, ni ahidi bwana.
Aya.
Basi sawa. Mimi naenda kupika kule jikoni. Naivisha muda sio mrefu. Sawa? Tuje kula mimi na wewe, sawa eh?
Sawa.
Kuwa makini, umesikia?
Yaani mdogo wangu wewe fala kinoma ni mshikaji wangu. Unajua mimi Ayushwe. Katika siku mdogo wangu yani nimekuvua vyeo ni leo. Leo mimi nimekushusha vyeo kabisa mwanangu, yani nimekushusha vyeo kinoma noma. Mbona kwa kama vile mtoto mdogo na kwa kama vile mpumbavu mdogo wangu? Unachezewa michezo ya akili na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anachezea akili yako na wewe mwanangu unajaa kingi. Eh? Yaani nakuja kwa mpaka mtoto wa kike anakutoroka ili hali mimi najua kabisa kwamba bwana mtaani kuna mdogo wangu jembe, mdogo wake mbupu mfupa yupo pale. Inakuwa sasa eti mtoto wa kike anakwambia sio nenda ndani kashuka kachukue maji na unakubali dakika ya mwisho anaondoka. Inakaa aje yani?
Lakini kaka aliniomba mwenyewe nikamchukulie maji na nimeenda ndani namchukulia maji, natoka hapo nje sijamkuta na nimemuita sana. Alafu nilivyomwangalia kuwa sawa.
Umeamini kwamba akili yako haiko sawa Sebiga? Nafanya sasa hivi sasa umeshaniamini kwamba akili yako haiko sawa. Yaani akili yako ina vitu vingi. Yaani mwanamke kabisa unataka kuniambia amekaa hapo namuona kabisa akili yake haiko sawa na mawazo. Bado anakuagiza na akili yako unashindwa kuchaji kwamba huu ni mtego, unaingia kwenye mtego na wewe mwanangu unaingia kwenye mtego, unaenda kuchukua maji dakika za mwisho anakuja anafutika. Haya, ameenda wapi mzee wangu?
Sijamuona, maana nilivyotoka nje tu pale kama nilivyokuambia hapa. Nilivyotoka nje hapo nimeita sana, nimezunguka nyumba nzima hii, sijamuona.
Sebiga, kuna vipengele vingine vikizidi kama hivi mwanangu, mimi huwa vinanitia jealousy. Mimi vinanifanya nipagawe mzee wangu. Kila siku tunakuwa tunapanga mipango afu kila siku inakuwa inavurugika, inakuwa michezo ya kitoto. Yaani kwa michezo ya kitoto, michezo ya kitoto haiwezekani mimi na wewe tupange mpango afu yule mtoto wa kike aje uvuruge. Au mimi na wewe tupange mpango afu wewe tena uje uvuruge. Kwenda kwa kama tunatanga maji kwenye kinu afu michezo kwa michezo ya kitoto mzee, mimi siwezi nikafanya michezo kama hiyo. Wewe mwenyewe unajua kama mimi na mambo mengi kichwani, kuna vitu vingi ambavyo mimi navifikiria. Yaani dakika za mwisho unakuja tunapanga kitu afu inakuja kinavurugika. Sasa inakuwa maisha gani? Inakuwa michezo gani sasa rafiki yangu? Wewe umezingua mdogo wangu, wewe umezingua. Na sijui hata atarudi saa ngapi wewe mshangazi mwenyewe rafiki yangu.
Lakini kaka atarudi tu.
Hivyo Farida, wewe unatuonaje sisi? Yaani ushaona kwamba sisi ushatuoa, si ndio? Unafanya unachojisikia, si ndio? Tunapanga mpango hivi, unakunja kushoto. Tukinyosha mstari, unakunja mstari, si ndio mwanetu? Umbo tufanye kama watoto wadogo. Ah, nielekeze sasa umetoka wapi au ulienda wapi mzee wangu?
Ah, nilikuwepo tu hapa, nilikuwa natembea tembea kidogo.
Wewe ulikuwa unatembea wapi? Wewe useme ukweli, ulikuwa wapi? Nimekutolea maji pale. Nataka nikupe huonekani. Ulienda wapi? Sema ukweli, ulienda wapi?
Ah, hivi Sebiga, kwani mimi hapa ni mfungwa au nimetekwa? Jamani, nimesema nimekaa hapo nimechoka, nimeona nitoke niende nikatembee tembee huko kwao, nimetembea tembea we. Nimeona sasa huko kutembea nimechoka, nimerudi. Kwani hapo shida nini?
Sema nini Farida wewe? Kuwa na heshima bwana. Kuwa na heshima kabisa. Zingatia sauti yako mzee, hapa uongee na wanawake wenzako hapa. Yaani hapa watu ulishatuchanganya kabisa, afu tumekaa hapa tunakufikiria afu unakuja unatupandisha sauti. Usiwe hivyo bwana. Usiwe na itikadi kama hizo. Unatupandishaje sauti sasa sisi? Unapandishaje sauti mbele ya wanaume mzee? Nisikilize Farida. Habari ya kila siku tunakuwa tunapanga mpango afu dakika za mwisho unaanza kuvuruga. Mimi binafsi yangu mimi nishaanza kuchoka mzee. Yaani binafsi yangu hata kama ndo naamua kukusaidia kuna muda akili yenyewe inaanza kuchoka. Inaanza kuchoka kwa sababu haiwezekani tunakuwa tunapanga mpango afu unakuwa unaanza kuvurugua. Afu sasa mtoto mdogo Farida, wewe ni mtu mzima na hapa hamna mtoto mdogo hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tunapanga jambo na bidi liende kama lilivyo. Sio tunaanza kuleta miayusho. Na usitake kuniambia kwamba ulienda kwa basha yako. Yaani ulienda kwa mume wako na ili hali tulisema kabisa kwamba utaenda pale ambapo mambo yatakuwa yamekaa sawa. Alafu sasa hivi usitake kuniambia kwamba umetoka kwa watoto wako umeenda kwa mume wako mzee.
Ah, jamani, hebu naombeni mnisikilize. Cha kwanza, mimi sio mtoto mdogo. Nina akili zangu timamu, yani najielewa kabisa, kila kitu naelewa, naelewa hiki hapa ni kibaya, hiki hapa ni kizuri. Na kingine, Huko si ndio kwa mume wangu tulielewana, mimi siwezi kwenda. Mimi si niliwakubalia siwezi kwenda. Kwa hiyo huko mimi sijaenda. Nilichoambia ni kwamba nimekaa hapa, nimeona nimechoka kukaa, nikaona ni bora nitoke nikatembee tembee huko, nikichoka nirudi. Si nimerudi niko hapa. Kwani shida nini jamani?
Ah. Leo si unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani umenijaza kingi, umeniagiza maji baadaye umefutika, si ndio? Basi sawa, wewe leo ni mshindi. Sawa.
Mimi naona mnaongea ongea tu. Nataka kujua mmenikubalia au ndo mtaendelea kununa hivyo mnavimbisha tu mashavu mpaka basi?
Baridi sio kesi, mshindi si wewe. Baridi sio kesi, yani wewe flash. Flash mada, flash choo, yani flash flash. Au vipi? Sema nini? Anta moja tapunda mbeba mizigo huwa anachoka afu anakufa.
Ah, Sebi, maji yangu ya kunywa yako wapi?
Kwa hiyo muda wote ulioondoka mimi ningekuwa nimeshikilia mkononi, si ndio? Niliamwaga mimi.
Sawa, nitaenda kuchukua mengine ndani.
Sema kuwa makini Sebiga, mambo mengine kama hayo ndo unakuwa unafelisha, wewe ndo unakuwa unazingua. Sasa na kwa sasa mambo gani? Watu wa kike kwa nao makini wao kama vile vinyonga mzee wanabadilika rangi. Hapa atakuwa njano, hapa atakuwa blue. Hapa tu mimi nimezima mziki kwa sababu tunamstandia, yani kwa sababu mimi ndo chanzo, siwezi nikampandishia ile ile nikamletea 45 45, si unajua zile. Sema take care bwana. Zipi zako mjita? Mbona umekaa kinyonge nyonge le kama vile ushafokolewa mjini Kariakoo? Yaani umedata hauna popote pa kukimbilia. Shida nini au mchongo nini?
Hamna shida, niko sawa.
Ah, dole tu. Aha. Kuna zawadi zako nilikuchukulia mjini kati hapo, nikakuwekea ndani pale. Vipi, uliziona?
Eh, niliziona. Si chupi? Niliziona. Alafu bwana nimekwambia niletee zote rangi nyeupe. Alikwambia mimi nataka rangi nyeupe ni nani? Yaani unaenda huko unanichagulia chupi za rangi nyeupe, kwani mimi ni jini?
Ah, hapana, sina maana hiyo, lakini binafsi yangu kumbuka, hata mara mwisho kabla sijaenda kuzitafuta nilikuuliza kwamba unapendelea rangi gani na haukunijibu. Nadhani wewe mwenyewe unakumbuka, ulikuwa tu na kisilani. Na hata hivyo mimi binafsi yangu naonaga kwamba wanawake mara nyingi huwa wanapenda sana vitu vyeupe. Kwa hiyo nilijua labda unaweza ukafurahia, lakini pia kama hujazipenda sijui hata nifanyaje, lakini nilijua wanawake huwa wanapenda sana vitu vyeupe.
Hata hivyo asante. Lakini wewe umejuaje saizi yangu?
Ah, nilivyokuona tu kiuno chako na shepu yako niliweza kukadiria. Na mara nyingi huwa nikikadiria kitu huwa sikosei kabisa. Na hata kama itatokea nimekosea basi ni 1% katika 100%. Kwa hiyo ni 99% lazima nitapata. Kwa hiyo niliweza tu kukadiria.
Ina maana siku zote tumekaa hapo unanikagua?
Hapana, sina maana hiyo kwamba muda wote nilikuwa labda nakuchora. Mimi sio mtu wa kumfuatilia mtu. Lakini nilivyokuona tu kwa mara ya kwanza ndio siku ambayo labda huenda niliweza kukadiria.
Usitake kunitania wewe. Nataka kujua umejuaje saizi yangu.
Huo ndio ukweli Farida, na hakuna ukweli mwingine wowote. Ni kwamba mimi nilikadiria na nikajua kwamba hii itakufaa, na kama imekufaa basi ni vizuri. Vipi lakini, si umezipenda?
Ndio, nimezipenda. Asante.
Ah, usiwaze.
Nimezipenda. Lakini umalaya tu. Wewe kwa nini unakuwa unanikadiria mpaka unaenda kuchukua kitu ambacho kinanitosha kabisa?
Tusifikie huko sasa. Yaani kukadiria tu ndo nimekuwa maana, nimekuwa na tamaa. Na ni vizuri pia ukawa unabadilisha hata hizo nguo nyingine, kwa sababu ndani humo kuna nguo nyingi sana za dada yangu. Kwa unaweza pia ukawa unachukua, unavaa, unabadilisha ili mradi usionekane yule yule siku zote.
Ah, nibadilishe nguo?
Hapana bana. Mimi sivagi nguo za mtu ambaye simjui. Lakini kama utaona mimi nahitaji nguo utaenda unachukua mwenyewe unaniletea. Mimi siwezi kwenda kuchukua kwenye begi la mtu nguo.
Basi sawa, haina shida. Na kama umezipenda hata hizo nguo nyingine ambazo nimekuletea, nimefurahi sana kwa sababu wasiwasi wangu ni kwamba unaweza usizipende. Lakini kama umezipenda imekuwa vizuri. Na nadhani mimi niingie ndani tu hapo nikafanya mambo mengine.
Sawa, hamna shida.
Poa, bye.
Wow. Hakika umependeza sana binti yangu. Yaani hizo nguo zimekufanania kabisa. Yaani huwezi amini kama wewe haujawahi kuvaa kabisa nguo za shuleni. Leo umependeza sana. Huyu fundi ni kiboko ya kushona nguo. Basi naomba nikushauri kitu kimoja. Binafsi sisi wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kitu hichi kimoja. Ni jinsi gani tutakuona wewe umevaa nguo za shule na tukutakie baraka, kwa sababu umebakiza siku mbili tu ili uanze kwenda shuleni kama wanafunzi wengine. Yaani leo ni Ijumaa, tunaongelea Ijumaa mosi, Ijumaa pili na Jumatatu rasmi utaanza kuripoti shuleni. Kiukweli fundi anastahili pongezi. Umependeza sana. Uongo mke wangu?
Ni kweli kapendeza sana.
Yeah.
Umenoga.
Na mimi kama baba yako ninakupongeza sana kwa siku chache ulizoenda tusheni. Nikikagua madaftari yako nafurahika, naridhika nayo. Na kitu ambacho nilitamani ni kuadvise huko shuleni unapoenda, unaenda kusoma mwanangu, sawa? Hakikisha unazingatia masomo, hakikisha unaheshimu mkubwa na mdogo, hakikisha sisi tunajisifia wewe huko shuleni ukawe kioo cha jamii kwa wengine. Na mimi nakutakia kila la heri hiyo Jumatatu itakapofika, masomo yako yakawe mema. Ingawa mimi ndo tutaenda wote shuleni, ila natamani Mungu akufungulie zaidi. Mimi nimemaliza, sina cha kuongea cha ziada. Nikukaribishe mke wangu, hebu sema kitu.
Ni kweli Baby Supu, Jumatatu naenda kuanza shule, ila nakuomba sana, ukifika shuleni hakikisha unakuwa mtoto mzuri. Yaani fata kilichokupeleka shuleni ni kusoma tu na si kwenda kufanya ujinga mwingine. Nadhani utakuwa umenielewa. Mimi ni hayo tu.
Mimi sina la ziada. Nadhani na rafiki yako Happy atakuwa na kitu cha kuzungumza. Happy?
Bibi Supu, kusema kweli umependeza sana na mimi nimefurahi mno. Natumaini hiyo siku ya Jumatatu wanafunzi wote pamoja na walimu watajua na mgeni. Umependeza sana Bibi Supu. Naomba jinsi ulivyopendeza na hizo nguo zako, naomba ndivyo ukapendeze na walimu wako. Mimi sina la ziada, nimefurahi sana. Naomba ukafocus na masomo yako, sawa?
Sawa. Yote kwa yote niseme asante sana Uncle Ben. Umerudisha tabasamu langu lililokuwa limepotea. Umenifanya na mimi nikaonekane mtoto mbele ya watoto wengine. Ninakuahidi kuwa nitasoma kwa juhudi zangu zote na sitokuangusha kabisa. Nitahakikisha unajivunia mimi kama mtoto wako. Nashukuru sana kwa kunirudisha shuleni. Na asante sana Uncle Ben. Mungu akubariki sana.